Kweli kweli wakina Muzamil. Beki bora leo tukimwona Shomari Kapombe akiongeza assist nyingi kweli kweli, maana ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Tshabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo tunakwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi wa habari tungependa kukava matukio.
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Semaji la Kafu, tukiwa kama mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji letu nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza ukatuambia chochote tukakuelewa.
Sawa, semaji la CAF. Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine, kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi kuwaaminisha wanasimba kwamba wachezaji wazuri wote wanakwenda timu nyingine, alafu wale wachezaji wa kuomba Mungu, wachezaji wa kupalilia kama moto wa kuni, wale wote wanahusishwa na Simba. Hizi ni tetesi za kimakusudi za kuwaambia wanasimba ya kwamba mnakwenda kusajili wachezaji wa kawaida ama wachezaji madarasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba hizi tetesi zinafanyika kimakusudi kwa ajili